الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه فقال الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة، فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waheshimiwa meza kuu, Shekhe wa mkoa ukiwa na ugeni wako mzito, takukaribisheni kwa maneno ya mmoja miongoni mwa waliomsifu mtume kwa maneno mafupi ambayo yakakusanya Shamail al-Muhammadiyya nyingi. Mtu huyu alisema: gharami biman lam yakhluqi Allahu mithlahu wa laysa habibun minhu atqa wala anqa huwa as-su'alu Taha al-Hashimi Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam, salawatu rabbi wa salamuhu.
wa Ahmad min Mahmudi asma'uhu ishtaqa lahu sifatun ma haddaha qattun wasifu wa yakfika anna al-badra min ajlihi inshaqqa wa yakfika anna Allaha kammala husnahu kadhalika minhu kammala al-khalqa wal-khuluqa wa yakfika anna Allaha kammala nurahu wa sammahu Taha wa sammahu Taha
Allah ya Allahumma salli wa sallim alayhi.
qabla an yakhluqa al-khalqa wa yakfika anna ash-shamsa ruddat li ajlihi wa min nurihi al-fayyad qad nawwara al-ufuqa wa yakfika anna al-jid'a hanna bi amrihi min an-nakhlati al-ulya wa radda laha al-'adba. Tutachukua hichi kipande cha mwisho alichosema huyo aliyemsifu mtume, wayakfika, inakutosha wewe kuzijua sifa za mtume, anna aljidha, kwamba kile kigogo alichokuwa mtume anapanda juu ya mimbar anatoa hutuba, akatengenezewa mimbari nyingine, kile kigogo mtume akasema pelekeni nje. Mtume anapanda kwenye mimbari mpya, kile kigogo kinaanza kupiga kelele, kinalalamika. Sasa msemaji anasema wayakfika, ikutoshe wewe kujua sifa za mtume, anna aljidha, kwamba kile kigogo kilichotolewa msikitini, hanna biamrihi, kililia kwa kutelekezwa na mtume.
Msikieni mtume sasa.
Allahumma salli wa sallim.
Msemaji anasema minan nakhlati al-ulya, kigogo hiki kilikuwa kinatokana na mitende iliyokuwa bora. Maana mitende iko sampuli nyingi. Waliokwenda Arabuni wanajua kuna tende ya namna hii, namna hii, namna hii. Sasa msemaji anasema minan nakhlati al-ulya, kigogo hiki kilikuwa kinatokana na mitende mitukufu, lakini faradda laha al-adba, mtume akaenda kukirudishia nafasi yake, akakibembeleza. Na mtume anasema lau lam ahtanidhu la hanna ila yaumi alqiyama, kama nisingekwenda kukibembeleza kingelia mpaka siku ya kiyama. Sasa msemaji anasema wayakfika anna aljidha hanna biamrihi, Ikutoshe kujua sifa za Mtume. Kigogo kililia kwa kutelekezwa na Mtume, minan nakhlati al-ulya wa radda laha al-anqa.
Swalu ala rasulillah.
Kitu nitakachokisema, tumsome Mtume tabia, halafu nikabidhi maiki kwa shekhe. Tumsome Mtume tabia pale alipoikomboa Maka, wakati Maka iko katika mikono ya maadui zake. Anaingia Maka, anakuja mtu mmoja anaitwa Uthmanu ibn Talha bimafatihi al-Kaabati. Huyo Uthmani ibn Talha anakuja na funguo za Al-Kaaba. Wakati huo bado Mtume hajaimiliki. Fatanawalaha minhu nabiyu, Mtume anachukua zile funguo, anafungua Al-Kaaba, anaingia ndani, anaswali. Anamaliza kuswali, anamuita Uthmanu ibn Talha, anamwambia nini? Anamwambia khudhuha, endelea kumiliki funguo. Uthman ibn Talha sio Muislamu, lakini anamwambia khudhuha, endelea kumiliki funguo, la yanzi'uha minkum illa dhalim. Anawageukia maswahaba anasema, yoyote atakayemnyang'anya huyu kamdhulumu. Msome Mtume anarudisha funguo kwa asiyekuwa Muislamu. Ibn Qayyim Al-Jawzi katika Zadul Maadi anasema hivi, wala shakka anna Uthmana khajila min nafsihi hina fajaahu an-nabiyyu bihadha al-kalam. Huyu bwana anarudishiwa funguo, anapigwa butwaa, anamshangaa Mtume kwa kitendo alichokifanya. Kwa nini anashangaa? Liannahu yadhkuru yawman fi makkatin qabla hadha al-yawm, anakumbuka enzi hizo Mtume bado yuko peke yake Maka, faqiran wahidan mukadhaban tarida. Mtume hana kitu, lofa, anapigwa vita, hana mtu wa kumtetea. Alikwenda siku moja msikitini akamkuta huyu bwana, akamuomba funguo. Huyu bwana akamwambia, siwezi kukupa funguo, wewe unatuletea vurugu mjini hapa. Mtume akaondoka, hakuswali. Lakini Mtume anaondoka, anamwambia huyu bwana Uthman ibn Talha, kaifa bika ya Uthman wal mafatihu biyadi, unaninyima funguo, unaonaje siku ikatokea hizo funguo zikawa zangu? Adauha haithu asha, nampa ninayemtaka, itakuwaje siku hiyo? Yule bwana anamwambia laqad dhallat quraishun yawmaidhin wa halat, siku hiyo makuraishi watakuwa wanyonge mno. Mtume anamwambia bal azzat wa amarat, siku hiyo ndio wataimarika na watakuwa watukufu. Mtume anaifungua Al-Kaaba, anaikomboa Maka, anarudisha funguo kwa asiyekuwa Muislamu, anamwambia endelea kushika funguo. Tusome tabia hii kwa Mtume. Leo wangapi ananyimwa kuswalisha siku akiukamata yeye uimamu, wewe uswali. Tuchukue mafunzo haya kwa Mtume Muhammad.